Kocha, dakika 90 zimemalizika, umepoteza kikanuni ukiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Mchezo ulikuwa vipi kwa upande wako?
Yeah, of course ukiangalia jinsi ambavyo tulisema sisi kama Singida Black Stars mara nyingi tunamiliki mpira, tunajaribu kucheza ile build up, kujaribu ku move the ball around kwa zile spaces ambazo wapinzani wanatupea. So definitely tumeface katika hili mechi tumejaribu jinsi ambavyo tunaweza kaleta ile combination ya wachezaji of course katika half ya the opponent. Ukiangalia katika kipindi cha kwanza ilikuwa ni mchezo wa transitional, so it's one way. JKT wana kipa mzuri anaweza piga 65 meters, 70 meters long, long pass. So ukiangalia imekuwa pure domination ya tumemanage the long, long pass vizuri sana katika kipindi cha kwanza. Tumepata nafasi ambazo wachezaji wetu wangetumia, na I think wachezaji wetu walitaka kufunga bao classy sana, so sometimes tunahitaji kuwa ruthless. So nafikiria tulipata chances nzuri katika kipindi cha kwanza kama tatu. Of course wangekuwa ruthless kwa touch moja, nafikiria tulikuwa na big chance katika mechi. Tulipata set piece nzuri nzuri mbele ya box ya JKT. So hizi ndo sometimes wakati tunacheza na timu ambao wako na ile physique ama physical ama ile aggression ya hali ya juu, jinsi walikuwa wanajaribu kuchezea, nafikiri tukiwa punish na set piece inaweza fungua game. So I think katika kipindi cha kwanza tumewa invite ku continue kucheza the same way in the second half, kwa sababu plan ije change. Today imekuwa transitional game. So mafunzo kwetu ni tukipata na physical side tutajaribu kuimprove that hatuwapei opportunity kwa hizo tackles.
Kocha, kuondoka kwa baadhi ya wachezaji kwenye dirisha dogo inawezekana ni sehemu ya changamoto ambazo mnapitia uwanjani.
Yeah, of course hiyo ni mini transitional break. Kuna wachezaji ambao kuna uzoefu wata move kwa hizi transfers. So sometimes sisi kama team ni challenge kwetu kama team kwa sababu wale wachezaji wengine wako pale, tuna imani kuwa wako na uwezo wa kuziba hayo pengo. So kitu muhimu tu ni ile team cohesion tunaitafuta. Of course transfers, kuna wale wataondoka katika club, kuna wale wataingia katika club, but kitu muhimu ni kuwa hizi nafasi ambazo zimewachwa, wachezaji ambao tuko nao lazima wajirepresent properly wakati wanapata nafasi.
Mwalimu, mnaelekea michuano ya kimataifa na mmepoteza wachezaji muhimu kweli kweli. Kwenu nyie hii haitawaletea changamoto yoyote?
Ya kitu muhimu kama team kwa sasa hivi tunaenda kucheza kimataifa, lazima tuweze kutathmini right balance katika ile mechi, kwa sababu tumejaribu kuangalia yani muundo ambavyo tunaenda ku attack, kwa sababu ukiangalia hata leo tume concede na ile transition. So I think kimataifa lazima tuchukue tahadhari kubwa sana based na saizi hiyo transfer za wachezaji muda huu, lakini kitu muhimu ni kuwa tunajaribu kuangalia the right form ambayo tutaweza kuleta katika ile mechi ya kimataifa, kwa sababu of course leo ukiangalia tumejaribu kuleta ile mchezo ambao mnatuelewa nao ya ku keep the ball, ku play the ball around ama circulation football, but unaona of course tulikuwa tunacheza very open play. To open play at the last moment nafikiria our defenders ilikuwa tu ni lapse kidogo, kwa sababu unaona walikuwa wanaangalia offside. Okay, wanaangalia offside, so I don't know kama ilikuwa offside yes or no, kwa sababu baadaye tutaangalia katika video if kama waliweza kuscore na onside, then I think ni jambo la kuangalia sisi kama res defense yetu inakaa properly, but kama ilikuwa ni offside, then I think tuta continue kuwork very strongly offensively, kwa sababu ukijua mechi ya leo tulikuwa tunacheza nyumbani na lazima tungejaribu ku stretch opponents wetu. Tumejaribu kufanya vizuri, na ukiangalia katika kipindi cha pili pia tumepata big chances. So sometimes kucheza na timu ambayo inacheza very low block, ukiangalia kama JKT, only one way, four players nyuma kwa defense, two players kwa midfield, wana pin four players up, kucheza long ball 60 70 meters kwa teams kama hizi. Hiyo ndio changamoto ambayo lazima tujitahidi zaidi.
Dirisha hili
Kocha, inatajwa Chama inaweza pengine ikawa mchezo wake wa mwisho. Kuna namna yote mtamisi ndani ya timu?
Reality ni tunaangalia forward. So wale wachezaji wetu wengi ambao wameenda kwa transition, for example kama Damaro ame give service kwa team, so ni responsibility sasa wachezaji wamebaki pale kama Gego kuweza ku raise to the occasion because pia ni an international player.
Na kwa upande wa Chama?
Tutarajie.
Of course ni big situation. Naona Ids Diamande pia is a good player, so anaweza fill hiyo gap.
Shukrani, shukrani.
Asante sana.